Ninanena maneno kuhusu, nanena mambo machache sana kuhusu maombi. Nataka tuombe wiki hii, leo, kesho, Wednesday na hata Sunday. Kuna stages nne ya maombi ukisoma kulingana na maombi ambaye tunasema Lord's Prayers. Inaanzanga na kushukuru, baada ya kushukuru kutubu, baada ya kutubu ulete petition zako, alafu baadaye inamalizia na again. That's the format of the prayer that the Lord Jesus Christ gave us. Nikiangalilia pale, ningelipenda kukushauri uchukue the 4 points of prayer in your life. Always begin with thanksgiving, appreciating God. Amen. Praising God. That thanksgiving should be always in your tongue when you are beginning your prayer. That is very important. That's number one. Number two, you go back to the Lord and confess of every sin known, repentance. That's number two. Number three, unaingia sasa kwa personal petitioning. Unaambia Mungu haja za moyo wako. Haja za moyo wako. Na finally unamalizia na kumwambia Mungu shukrani, asante kwa yale umenitendea. 4 parts in prayer. Always ukiomba kwa nyumba yako, anza na kumshukuru Mungu kwa siku hiyo, kwa nini, kwa gift of life. Then tell God, forgive me of every other sin that I have committed. Some people, they tell God, if I have committed any sin, and they know very well, if I have committed any sin, Lord forgive. Na unajua umefanya dhambi yenyewe wazi, hata Ibilisi anaijua na imeiandika kwa kitabu chake cha hukumu. Unafikiria hana? Na wewe unamwambia Mungu, kama nimefanya dhambi yote nisamehe. Na unajua umefanya dhambi. Si ambia Mungu nisamehe hii dhambi nimeitubu. Praise God. Amina. Hata dhambi ya kuzungumza watu vibaya na kuangalia watu vibaya na kuwasia watu vibaya si dhambi. Ha? Si dhambi hiyo. Hey, wacha tuzungumzie hiyo. Sasa tunasema hivi. Tunashukuru Mungu sababu ya uaminifu wake, ya upendo wake mkuu, wa neema yake, ya ukarimu wake, ya uponyaji wake, ya ulinzi wake, ya wema wake. Mambo mengi Bwana ametutendea. Tunaanza na kumshukuru. Amina, amina. Katika eneo hilo la kumshukuru, tunamshukuru sababu hakika yeye ametuhesabu ya kwamba sisi ni wana wake, sisi ni wanawe, na sisi anatuita katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 na mstari wa 6. Sijui Kiswahili na tuhitaji, lakini Deuteronomy chapter 7 verse 6. In English it says that we are treasured possession of the Lord. Treasured possession. Treasured possession. That's what the Bible says. We are so important in the eyes of God. God values us so much. What does it say? Inatuita
Kumbukumbu la Torati 7:6 nasema, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda nyinyi wala hakuwachagua nyinyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote.
Tusiende njia hiyo. Tumesema Bwana ametuchagua na ametupenda sana, si kwa vile tulivyo anything. Amina. He has chosen us even when we were sinners. Yesu alitufia msalabani.
Si kwa vile tuko vile. Ni kwa maana Bwana anatupenda. Upendo wa Bwana huna kikomo. Tunaona upendo wa Bwana ni wa ajabu. Ukisoma Biblia, ninataka kusema sababu mbili, ninataka kusema tunamshukuru Bwana kwa mambo mengi, lakini hasa kwa upendo wake, hasa na kwa neema yake. Hizi mbili tu, upendo wake wa ajabu na neema ambaye ametuneemia akatufanya vile tulivyo. Kupitia kwa neema ya Bwana tunaweza kuheshimika katika maeneo kadha wa kadha. Na katika hali hiyo ningelipenda kusoma tu somo moja katika waraka wa Yohana wa 3 kifungu cha kwanza na cha pili. Katika harakati ya kuangalia hayo mawili, surely we should thank God because of the great love, unfailing love that God has bestowed upon us and His grace that has got no end. Can you read for me that? 1 John 3:1-2.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza wa pili. Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
Pendo la namna gani alilotupa Baba?
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
Kwanza tuitwe wana wa Mungu, Na ndivyo tulivyo.
na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Mstari wa pili, wapenzi,
Sasa tosha. How great ni upendo wa namna gani huu Baba ametupenda nao, ya kwamba sisi tunaitwa wana wa Mungu kupitia kwa upendo wa Mungu mkuu. Tunaitwa wana wa Mungu ni sababu tumezaliwa na Mungu kupitia kwa upendo wake mkuu. Tunaitwa wana wa Mungu ni sababu ni Baba alitupenda sana akamtoa mwanao wa pekee ili atufie dhambi zetu ili tupate kuishi. Tunaambiwa upendo huu ni wa ajabu, ndio tunaitwa wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Praise God. That's why we thank God. Sisi ni wana wa Mungu na Mungu ametupenda na upendo usio na kifani, usio na mwisho. Na kwa hivyo ni heri na ni bora kabisa kumshukuru Mungu kwa upendo wake. Sawa? Hapo tumeelewa. Unapoamka mshukuru Mungu kwa upendo wake. Mwambie asante. Amekupatia uhai wa leo, mshukuru. And also speak positively about the day the Lord gives you, because the word of God says what? This is the day the Lord has made, so that you can rejoice and be glad in it. Ukiamka sema siku ndio hii Bwana amefanya kwangu, ili nifurahie na nishangilie, na utamke. Are you listening to me? Do like this. Utamke useme, this is a good day. This is a bright day for me. This is a blessed day. Confess positively. This is a shining day. Usije ukaamuka ukapiga mayoyo. Kwani leo kuna kaaje? Umeshikana? Unaonekana kama kutanyesha. Na ndio ninasikia viungo vya mwili vinakataa kunyooka. You are already confessing. Never, yani wewe mwenyewe unaanza kutangazia siku udhaifu na unyonge katika maisha yako. Unaangalia unasema, hey, kwani kuna kaaje? Leo hata nasikia sijui vile kutakaa. Unaanza kunena nini? Kushindwa, udhaifu, unyonge. Unapoamka sema, Bwana, hii ni siku nzuri uliyoifanya. Ni siku nzuri, siku ya baraka. Ni siku nzuri, siku ya kuendelea. Ni siku nzuri Ya kufaulu katika kila step na nitakayekanyaga na kanyaga katika nyayo za Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Usiamuke ukapiga mayoya na ukaanza kuongea negative. Hawa watoto wataenda shule na hii mvua, watafika kweli? Hey! Na si watashikwa na homa? Wakifika jioni ndio hawa homa kali. Si ulitangaza? Si uliwatakia? Si ulinena? Unaamuka unasema hii ni siku nzuri, kuna mvua, asante Bwana kwa mvua. Bwana tunakushukuru. Hawa watoto wakienda shule, Bwana walinde kutokana na baridi kule shuleni, watunze wawe sawasawa. Asante Bwana, mimea itamea vizuri, ng'ombe zitakula, whatever. Speak good about what God has done. Kwani mvua ilikuja bila Mungu kujua watoto wataenda shule? Are you saying that God did not know ya kwamba watoto wataenda shule? Si anajua? Si anajua vile atawakinga na kuwalinda shuleni? Alafu mimi naona kama wangu hataenda leo. Nitapigia mwalimu simu nimwambie mtoto ajisikii vizuri. Hivyo hivyo anagonjeka jioni, usiku wa manane saa 9 ndio hakuna njia ya kupata usafiri. Temperature inakonga top. Ukimgusa hivi ni kama basi. Wewe ndio ulitangaza. Sasa hakuna mvua na mtoto ni mgonjwa. Si ulikaa naye kwa nyumba na amegonjeka bila kwenda nje. Na vile vingine vitoto vilienda nje vikacheza, vikapiga matope. Mungu amewalinda, wako hapa tu. Wamekuja wakaoga wakalala kabisa. My friend, learn to live the Bible. Learn to live. Jifunze kuishi Biblia. Jifunze kuishi neno la Mungu. Jifunze kuishi maandiko. Nena maandiko. Usinene vitu vya ulimwengu. Usinene yale mengine ambayo inashusha roho yako chini. That is how great we are loved by the Lord. Bado tuone grace, halafu tumalizie. Nilisema ni mbili tu. Two major reasons for thanking God or appreciating God. Surely because of his great love. And no wonder Jesus said there's no man who has such a great love for a man to lay down his life for his friends. And then we see the second one, the grace of God to his people. Grace of God tunasoma mahali tulisoma asubuhi. Ijapo kabla ya kusoma hapo, brother Wambua, tusomee Ephesians 2 verse 4 and 8. Ndio tutarudi kwa Titus tumalizie hapo, sababu wakati mzuri tuko naye siku ya leo. Tusome hapo Ephesians chapter number 2.
Kitabu cha Waefeso sura ile ya pili mstari ni ule wa 4 na wa 8. Biblia inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Mungu ni mwingi wa rehema,
kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
na kwa upendo wake mkuu aliotupenda naye.
Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Amen.
Amen.
Why have you jumped? Eh? We are reading from Ephesians 2, from verse 4.
Samahani.
Umejump.
Haya, tuendelee mstari wa 5. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhusisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Yes. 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 Mm-hmm.
Akatufufua pamoja naye, Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Amina.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu cha kuvunia. Si kwa kazi yetu, si kwa nguvu zetu tumeokolewa. Tumeokolewa tu kwa neema yake Bwana Yesu Kristo. Ni mpango wa Mungu mkuu kutuneemea, na ndio tunamshukuru kwa neema hiyo. Na ndio Biblia inasema Bwana Mungu alituinua akatuketisha pamoja na Kristo. Praise God. Verse 7. In order that in the coming ages he might show his incomparable riches of his grace. Neema yake kuu, riches of his grace, expressed in his kindness to us in Christ Jesus. For it is by grace we have been saved through faith. And this is not from yourselves, it is the gift of God. The grace of salvation is the gift of God to humanity. That's why we should go thank God for this grace. Hii grace, hii neema inatufanya tuitwe wana wa Mungu na vile tulikuwa wabaya. Hii neema inafanya tuitwe warithi wa ufalme wa Mungu na vile tulikuwa wakatili. Hata wakati mwingine tunaachanga neema ya Mungu, tunafanya vitu vya kutisha katika maisha yetu. Si kweli? Hata kwa familia tunafanya vitu vingine haviambatani na Mungu, lakini kwa neema ya Mungu tu, Mungu anakuneemisha, unaendelea kuitwa dada. Hajaondoa hiyo title. Halo? Ndio unaona neema ya Mungu ni kubwa. Watu wengine wamefanya vitu vya ajabu kule, wameajiriwa. Funga mkono kwa Yesu. Au mahali wanafanya kazi, au mahali wanafanya biashara, mambo ya ajabu, hata shetani anaangalia anashangaa. Lakini pamoja na hayo, sababu ya neema ya Mungu, unakuja hapa siku ya leo na unaitwa dada. Unaitwa ndugu na mtu zaliwa kwa familia moja au kabila moja kwa ajili ya damu ya Yesu. Unaitwa ndugu maana neema ya Bwana haijapungua. Unaitwa dada sababu neema ya Mungu bado inaoperate. Hata kama ulifanya vituko, unaweza kuingia section 2 ya kutubu. Ile nilimwambia tunaanza na shukrani. Tuko maeneo ya shukrani na tunasema tuna shukrani, tunashukuru Mungu sababu ya upendo wake na kwa ajili ya neema yake. Hapo ndio tuko sawa. Hatua ya pili, unaingia katika maeneo ya nini? Ya toba, kumwambia Mungu nisamehe, because neema iko. Neema hii inakusaidia. Ndivyo unaona hata yale ulitenda bila mtu kujua, na Mungu anajua na shetani anajua. Neema ikiwepo, Bwana anakusaidia mpaka unaondoka kwa hiyo mtego wa shetani. Neema ya Mungu sababu iko, unaendelea kula na kunywa. Wengine wanagonjeka na wewe ugonjeke sababu ya neema ya Mungu. Praise God.
Amina. Halo? Neema hii ndiyo inahifadhi maisha yako, inahifadhi familia yako, inahifadhi kazi yako. Si vile ulivyo mwema, maana tumeambiwa si vile, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, not because of our good works. It is by the grace of God. Hallelujah. Kwa neema ya Mungu tumefika mahali tumefika. Leo hii tunahudumia hapa baada ya kutoka ile kanisa ingine kwa neema ya Mungu tu. Kuna kitu tulifanya, ni neema ya Mungu. Si akili na ujuzi tulio naye sana, ni neema ya Mungu. Praise God. Glory to God. Hii cathedral inajengeka kwa ajili ya neema ya Mungu. Na itajengeka ni sababu ya neema ya Mungu iliyo nyingi. Na nataka kukuambia hii nyumba iko na neema nyingi sana. Ukiona vile watu wametoa pesa zao, na hawa watu hawakutoka ng'ambo, wamekaa hapa. Wakati wa coronavirus watu siku moja wakatoa 1.6. Sisi hapa kanisa hii, sio ni neema ya ajabu? Si vile tuna pesa nyingi, si mishahara tuko naye, lakini hiyo neema, hiyo neema unaleta 5,000, mwingine 15, mwingine 100,000, mwingine 500 shillings, mwingine 2,000, mwingine 150. Hiyo neema, vitu vikiwekwa pamoja 1.6 million Eastleigh wakati wa COVID. All things are possible with God. Yes, the cathedral is being built in this very season of coronavirus. Uko kwa Titus? Soma Titus usikie mambo ya neema. Titus 2.
Kitabu ni cha Tito sura ya 2 mstari wa 11.
Tito mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 8.
Wa 11.
Read it.
Nasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Neema ya Mungu iwokoaye wanadamu wote imefanya nini?
Imefunuliwa.
Imefunuliwa, maana ilikuwa haijafunuliwa. It was locked up. It was locked up. Lakini sasa hiyo neema imefunuliwa kwa watu wote. Sikia.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya,
Naye neema hii inatufundisha kufanya nini? Kukataa nini?
ubaya na tamaa za kidunia.
Ubaya wote na tamaa za kidunia zile zimebeba watu wengi wa ulimwengu leo. Inatufundisha kukataa nini? Neema inatufundisha nini?
Kukataa ubaya
Kukataa ubaya wowote na tamaa.
na tamaa za kidunia.
Sema tamaa. Sema tamaa. Praise God. Kuna watu wenye tamaa ya kidunia, si ya kiufalme. Tamaa ya kidunia ni mbaya. I have a friend amejaribu, anakuwaga na tamaa. Akisikia kwa matatu kuna pesa, anaenda ananunua matatu. Inafanya inamkula, anaisha. Amesikia sasa ukilima karati, karati kuna pesa sana, anaenda analima karati. That season karati zinakuwa bure. Anasikiwa ni mboga. Tamaa, akisikia pande hii, pande hii alitoka kunafanya vizuri. Saa hii ametoka huko. Akienda pande hii kunaharibika. Sasa nasema hii haina faida. Hakuna kazi ilikuwa na faida. Hakuna kazi, hakuna kazi ina faida. Kuna biashara iko na faida bure kabisa. Hello? He becomes a survivor. God does not want you to struggle or to hustle as a hustler or to be a survivor. He wants to prosper what you have begun.
Amina. Aikuze kile umeanza. Kwa nini? Kwa neema, sio tamaa. Unang'ang'ana na hii, unasikia huko ukibeba hii unapeleka watu pesa nyingi nini. Hata wewe siku moja uliungana na hao watu ukakimbia mpaka ukatoa mwili, hakuna kitu ulipata. Watu hapa wang'ang'ana kwa tamaa kwa vitu hapa hapa. Hata wewe unajua uling'ang'ana na hukupata, maana uliambiwa ni huko ni huko, twende twende, kila mtu akupande hiyo, ukaenda. Sema neema itoshe. Tuendelee.
Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Amen. Okay. Let me read in NIV. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. It teaches us to say no. Say no. Sema no. Not what? No to ungodliness and worldly passions. No kwa tamaa ya vitu vya ulimwengu na vitu ambavyo si za kiungu. And to live self-controlled, upright, and godly lives in this perverse generation, in this present age. We do that as we wait, while we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Blessed hope. As we wait for this blessed hope. My brothers, my sisters, tunakataa mambo ya dunia, tunakataa vitu vya dunia, tukingojea hii tumaini kuu la Yesu kuja tena kukamilisha na kuondoa ujinga wa shetani wa COVID-19 na 2021. Hello? We are waiting for the Savior, our God, our great God and the Savior, the Lord Jesus Christ. Praise be to God. That's why we are saying no to ungodly things. We are saying no to the worldliness. We are saying no, hatutakuwa na tamaa ya ulimwengu. Hatutabebwa na ulimwengu. Hatutabebwa na roho za corruption. Hatutabebwa na vitu vya kuzimu. Tumekataa. Tumesema hapana. Si ya kwamba hatujui mahali vitu viko vya shetani au vya magendo. Si tunajua? Si watu wamekuletea hata pesa ukakataa. Ukawaambia no, hii sitaki. Praise God. Si umekataa? Kuna vitu tunaletewa tunasema hapana. Sababu tumeokoka. Sababu kuna mtu tunangojea na kuna nyakati tunaitwa blessed hope, tumaini tulilo nalo, the blessed hope, tumaini la baraka na kuja kwake Yesu Kristo kukamilisha shida za mwanadamu. So we cannot stoop too low kuchukua hongo, kufanywa nini? Let me tell you, fanya hivi. Ukiwa kabisa kabisa unampenda Mungu na unatembea na Mungu, Mungu atatembea na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Hata sasa hivi unaona kama amekuacha, bado hajakuacha. He is just somewhere and he is going to appear. Amen. That is the grace of God.
Not, but ukitembea na Mungu kabisa, ujitoe kwa Mungu kabisa, Mungu atatembea na wewe. Siku baada nyingine utaona mkono wa Mungu. Utakuwaga na mashuhuda zingine, watu wanakuambia hii una fabricate. Sababu ni za ajabu, it cannot be explained. Sisi hatukusimamishwa, bali zilikuwa kando nyingi, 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 nyingi zimepangiwa hapo. Road block. Na mimi nikapima road block vizuri nisije nikaigusa. Nikajiletea mikosi. Hallelujah. God is so faithful. And the grace of God is always there for his people. It is by the grace of God that we went through. Si kitu ingine. Wewe utasema ni nini? Mimi sikuongea, sikufanya. Si neema ya Mungu tu. Si neema. Utajigambia nini hapo? Utajiinulia nini? Si neema ya Mungu. Mungu ndiye anakutetea kwa neema yake. Na Mungu ndiye anakuongoza kwa hiyo neema. Praise God. Hata hii family tuko nazo ni kwa neema ya Mungu. Halo? Shukuru Mungu, uko hapo kwa hiyo familia kwa neema ya Mungu. Mungu ndio amemneemesha. Ngojea Bwana hapo, siwe na wasiwasi, siwe na kimbelembele, usiwe na kitamaa. Wengine wote wamefanya hii, wengine wamefanya hivi, na sisi tuko hapa tu. Unaanza kulalamikia Mungu, unagombesha mzee wako hana kitu, hata wengine wamefanya hivi, wengine wamenunua hapa, wengine wameenda huko, wewe uko hapa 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 tu. Kukaa kwa hiyo familia ni neema. Kuwa na mke kwa hiyo nyumba ni neema. Kuwa na baba kwa hiyo nyumba ni neema. Kuwa na watoto ni neema. Praise God. Usinunung'unike. Kama vitu havijakuja, sawa. Vinakuja kwa neema. Ngojea Bwana. Yes. Fanya vitu vyako sawa. Maana neema ya Mungu iko. Kitu naomba ni hii neema iongezeke. Si mambo ya kulalama. Unalalamikia nini? Na Mungu anajua. Na Mungu anakuona. Tembea na Mungu kwa neema. Ambia mtu tembea na Mungu kwa neema. Maana tembea na watu. Watu unatembea nao wamekukula kila wakati unanunulia mandazi. Munakaa kwa hoteli hawezi sema kitu mpaka useme. Ndiye asemange ni wewe ulisema. Wanakukula. Tembea na Mungu kwa neema yako. Watu ukitembea nao wengine ni kukunyonya tu. They are called parasites. Don't have friends that cannot add value to your life. Na mimi nimewambia mara mingi, watu ambao hawaongezei neema au hawakuongezei value, people who cannot add value to your life, leave them alone. Tafuta watu ambao wanaweza kuongezea value your life. Mkikaa tu, nakwambia sasa, tunaweza kunywa kachai. You can't add anything. Sasa, jua limewaka, asonda jamani. Hello? People, they are consumers. Clearing and forwarding, clearing and forwarding, clearing and forwarding. They will never add value to your life. Sasa hata nimekuona ndugu, nimeshukuru sana. Nilikuwa nauliza nitaenda nyumbani namna gani? Mungu amekuleta wakati wake. Kweli Mungu hujibu maombi. Ndio sasa usimwache bila nauli. Halo? Tembea na watu ambao wanaongeza faida kwa maisha yako. Watu ambao mnainuana, mnabebeana mizigo. Na tena hata kama hakuna mizigo, watu ambao mna share visions together. Praise God. Mtu ambaye ana vision wachana naye. Mtu ambaye azungumzi mambo makubwa achana naye. Enenda na mtu anazungumza mambo makubwa. Mtu akulalamika kuambia sasa sioni tukitoboa, achana naye. Akae bila kutoboa peke yake. Sasa unaonaje? Hii BBI wewe unaonaje? Hii imekuja sasa tutasurvive. Halo?
What has BBI to do with your survival? Are you depending on BBI or God? You are depending on God. If it be, they are man-made. Vitu man-made, they are man-made, they are not God-made. Know what God says concerning his word. Live by that. Hivi vitu vingine vya wanadamu wachana nazo. What you can do, pray for the government as the Bible says, pray for the leadership as the Bible says. Mambo ya BBI wachana na hiyo vitu. Kama kutakuwa na mfano, kutakuwa wewe omba Mungu alete amani kwa taifa lako. Omba Mungu apatie viongozi hekima na maarifa ya kutawala nchi kwa haki. Toka hapo. Umefunga mapepo ya kutengeneza vitu ambavyo havitafaidi taifa hii. Umetoka hapo, maana umeomba hekima ya Mungu itamalaki, si hekima ya mwanadamu. Tayari umefunga mapepo ya kutengeneza maovu, ya kugawanya watu. It is my prayer, and as a church tunaomba hii Kenya ibaki one, united. Wacha watu wengine wafanye vitu vyao, sisi tuko hapa na sisi tunaongea na Mungu. Tengeneza makaratasi na sisi tunatengeneza mbinu na Mungu. Tengeneza vitu, lakini tunaambia Mungu tunataka taifa moja, ili tukija hapa tunafarijiana, tunainuana, tunabebeana mizigo pamoja as a family. That's what we want. We are not going to be divided as a church. We are standing together, and I thank God for the first time nimeona the churches running together in this issue. All the churches, the Evangelical, the NCCK, the Catholic, the other one and the other one, they are singing the same song. Nikasema hallelujah. All that we need is God to take control of our nation. And we are doing well because you are praying. Hapa tutaomba mpaka corona ikose nguvu. Sababu corona iko na nguvu ya ibilisi ndani yake. Hii unaona inakuja na fujo, ni shetani ako ndani yake. Because unajua shetani ni mwizi na ni muuaji. Anakuja kuiba watu wa Mungu na kuwaua. Anaua madaktari. Lazima tumkomeshe katika jina la Yesu. Hana, hatuwezi kubali madaktari kufa. Hatuwezi kubali watu wetu kuhangaika. Never. It is the scheme of the devil. Wewe unaweza kusema sijui sijui, but I'm telling you it is the scheme of the devil. It is the scheme of the devil. Tumemaliza maneno. Simame tuombe. Tumemaliza maneno. Neema Mwokozi kutoka juu mbinguni. Hiyo ndio tumaini tuko nayo. Watu wengine hiyo sasa, kama hii system hii ni mwisho wao, wanaongea mambo ya hii that BBI like it is all you know, it is ultimate. It's not ultimate. Oh my goodness. Our ultimate, and that's why we are different, my friends. Our ultimate purpose in life is to see Jesus someday. That is our faith. That's where we are going. Bwana asifiwe sana. And whatever we can do here on earth, let us do by the grace of God. We can own houses here on earth by the grace of God. We can own vehicles here on earth by the grace of God. Gari ulio naye ni kwa neema. Nyumba yako ni kwa neema, na kama una utakuwa naye kwa neema. Bwana asifiwe sana. Mungu atakubariki, atakupeleka pahali kama pahali dada yetu alienda, na utarudi kwa neema ya Bwana, na atakupeleka tena na tena. Usiwe na small mind. Think big, operate big. The blue sky should not be the limit now. I was saying the blue sky should be the limit. Now it should not. Don't be limited by the blue sky. Enda mpaka mbingu ya tatu, mahali Paulo alikuwa. Ingia huko, pambana na Bwana atakusaidia.
Kwa neema tu. Praise God. Hey, inatufundisha kusema hapana kwa mambo ambayo ni ya ulimwengu. Inatufundisha kusema hapana kwa vile vinametameta ulimwenguni. Afadhali twende kwa Baba bila kuhusisha maisha yetu na vitu vya shetani, maana atatudai tukiingia kwa Baba. Si kweli? Si kweli? Wachana na vitu vya Ibilisi, kaa na vitu vya ulimwengu wa rohoni. Kaa na Yesu, kaa na Mungu, tembea na Roho wa Mungu, ishi kimungu, ishi kimiujiza, usipende. And God will be opening doors for you, avenues for you, day by day. The grace, the grace. Sema neema, sema neema itoshe kwa maisha yangu. Sema neema ya Mungu aliye hai itoshe kwa kazi yangu. Sema neema ya Mungu aliye hai itoshe kwa biashara yangu. Inua mikono miwili, sema neema, sema neema ya Kristo Yesu itoshe kwa jamii yako. Neema ya Yesu Kristo itoshe kwa kazi yangu. Neema ya Yesu Kristo itoshe kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa biashara yangu, kwa familia yangu, nikiondoka na nikirudi. Neema itoshe, neema Bwana itoshe, itoshe kwa maisha yangu. Neema itoshe kwa kazi yangu. Neema itoshe kwa mapito yangu. Neema itoshe kwa nyumba yangu ambaye Bwana unanipatia. Neema yako itoshe. Asante kwa neema, asante kwa neema,